The playlist.
That's right, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Ami Girl.
Yule girl.
We told leo tunapiga mastori kibao na the bilingual beast right here. Wakazi ni aje?
Poa, you are.
Kizazi sana.
Shut.
The energy is real, huh?
All day, all day.
Kizazi sana.
Yeah.
So first of all, kwanza tupige mastori, au sio?
Yeah.
Juni 29 mwaka huu hapa 2019 ulishare picha ambayo upo na Joh Makini South Africa. Uliandika ujumbe fulani hivi mrefu kidogo. Uliandika kwamba South Africa na Joh Makini kwenye picha, then ukasema ni kama vile ulikutana pia na mmoja kati ya aliyekuwa bosi wa Channel O zamani, Lee Kasumba, alafu ukasema mliongea mambo mengi sana ikiwemo frustration zako za kwa nini hip hop ya East Africa inachukuliwa poa on the African wide scale.
Yeah.
Jibu la kwanza ambalo unasema ulilipata hapa lilikuja ni uchumi. Ukasema bado uchumi hauja justify investment itakayo graduate returns, which means sio biashara. Nina issue kwanza hapo.
Yeah.
Alafu pili ukasema we all know biashara ni matangazo, hivyo basi ni vigumu kusikia tunatangazwa, kuchezwa kwenye big channels, rappers wetu kuwepo kwenye top 10 list, pia kuwa nominated kwenye awards, na hivi vitu nadhani ulivyoongea kama vimetokea hapa.
Yeah.
But all that can change if we commit ourselves to bring revolution to it. Nigeria did it, SA hip hop did it, why not us? It is very possible, ila the first step is the hardest. Kwanza inabidi tujue na kukubali itachukua muda, alafu step ya pili nayo ni ngumu ila inawezekana, ambayo ni uniting as one and working together for the common goal. Strength is numbers, umoja ni nguvu. Pichani na Joh Makini in Sandton, Johannesburg, South Africa, na wakifanya kazi pamoja ni kama mnajiongelea nyie, na ukasema sidhani kama kuna mmoja wao ame au alipungukiwa kitu kufanya hivyo. Na kufanya kazi pamoja sio lazima kolabo, mnaweza kufanya kazi in so many ways. Uliongea mtazamo huo, lakini pia ukasema kingine, let's bring back hip hop to the promising land.
Yeah.
Let's keep culture alive. Let's raise these talks so that we can get this money in the end.
Yeah.
So hapo umeongelea mambo mengi sana. Umeongelea kwamba tatizo la uchumi kwenye muziki wa hip hop, hip hop kuchukuliwa poa, ni ngumu sana kuona wasanii wanapata top 10 list. Nadhani again inahusiana na hip hop. Ngumu pia kuona wasanii wa hip hop wanakuwa nominated kwenye tuzo mbalimbali. Sababu ambazo kama umezigusia hapa ni kama umoja unakosekana hivi, na umoja huo sio lazima kwenye collab na vitu vya namna hiyo, lakini pia uchumi ambao hauleti mrejesho, like return and stuff like that.
Yeah.
Nadhani mlipiga story nyingi sana. Katika story hizi na Lee ndo uligundua haya, na njia pekee ya kuweza kuyatatua haya unadhani ni nini?
Yeah, of course, when I was talking na Lee, yani mimi hata unajua mimi hapa nikiwa passionate na kitu naongea tu, yani sifichi. So nilivyokuwa namuelezea frustration zangu alikuwa ananituliza kwa kunipa sasa madini kwamba hicho, lakini ujue hiki, ujue hicho, hiki, hiki. Kwa hiyo yes, kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa navijua tayari, lakini vingine ambavyo alinifungua macho zaidi ambavyo vikanisababisha ni calm down, kwamba nikasema you know what, si kwamba lazima mimi nakosea kitu au Joh Makini anakosea kitu au Fid Q anakosea kitu, lakini kwamba the way tu tulivyokuwa set up kiuchumi, kinchi na kiutamaduni wetu tunakuwa affected na hiki kitu na inahitaji nguvu ya ziada kuweza sisi kujirudisha pale juu. Ujue, kumbuka, we have to bring hip hop back to the promised land. Hip hop ndio imezaa Bongo Flava. Watu walianza kurap hip hop za Marekani kwa Kiingereza, Coco Beach, wapi sijui Lang'ata, and then ikageuka wakaanza kuimba kwa Kiswahili, and then ikawa Kiswahili bado tunaonekana wahuni, lakini kina Professor J Sugu akaigeuza dhana ya uhuni, nadharia ya uhuni ikageuka kwamba kumbe wanaongea sense, and then that's when music became business.
Na ajira pia.
Unaona, ehe. So after that hiyo mziki wetu ukazaa Bongo Flava. So hip hop ndio chanzo cha kila kitu, lakini sasa tumepoteza ile nafasi yetu ya kuheshimika, ya nafasi yetu ya kuwa biashara, ni kama vile imepotea.
Unafikiri kwa nini imepotea?
Hasa kuna evolution. Kwanza nilichobidi kubali kwamba evolution lazima itokee. Yaani nguo zilizokuwa zinavaliwa mwaka 2001, wale wasichana wale sijui pedopusha sijui nini, sasa hivi hawezi kuvaa. Unaona kwamba vitu vimebadilika, wanavyovaa sasa hivi ni tofauti. Lakini kuna siku zile nani zitarudi kwenye style zile. Unaona zile mavazi ya 2001.
Unaona, kuna baadhi ya vitu vichache sana ndio vinaitwa classic ambavyo vinakaaga miaka muda wote, kama Doggy Dogg, yani ile aliishi always, aliishi style, unaona, Converse haviishi style, lakini kuna baadhi ya vitu vingine vinakuja vinaondoka, vinakuja vinaondoka.
All weather. Converse.
So that's one of the reason. Lakini vile vile maybe sisi tulishindwa ku revolve au ku evolve na mziki wetu kama nchi zingine walivyofanya. Nigeria waliweza ku evolve. First of all, ilianza Kiingereza ya kugeza Marekani, ikaja Kilugha, and then wakarudi Kiingereza, lakini Kiingereza kikimixiwa na Kilugha chao na Kiingereza cha kikwao. Yani content yao sio kwa kugeza, ni content ya Kiingereza ya local. Sisi South Africa the same thing, ilikuja ikazaliwa kwa ito kina TKZ, wale kina Proverb Pro, wale wote wakaja wakaanzisha Tumi, wakaanzisha movement ya hip hop ya Kiingereza. Mara ya kwanza walionekana kama wanajifanya wa Marekani, lakini mwisho wa siku ilivyokuja kushika moto, sasa hizi wasanii wakubwa wa South Africa wote wanafanya kwa Kiingereza, kina AKA, kina Nasty C, kina Cassper na vitu kama hivyo.
Yeah.
So ikaja sisi kwetu tulivyokimbia Kiingereza na watu wanaoimba kwa Kiingereza tukawatosa mazima. Kwa efforts zilizokuwa zinafanywa na wasanii walikuwa wanafanya kwa Kiingereza au bilingual so to speak, kina sisi kina nani, wote tuko, kama mtu alikuwa anafanya anaacha kufanya sababu alikuwa anajua haitompeleka popote au atakuwa discouraged haitoenda popote. Kwa hiyo ku keep up na market la international ikawa ngumu sana kwetu, sababu kumbuka unaweza ukaenda international kwa Kiswahili, lakini ukienda kwa Kiingereza utafika haraka. Unaona, kwa sababu relating na watu wa nchi zingine, kwa sababu content Kiingereza ni universal language. Unaona, so is French na Spanish. Lakini sasa tunaongea Kiswahili, we are creeping up slowly, tunaanza kuwa tunaheshimika kama Kiswahili, lakini it's not a universal language, it's a East African language yet.
Oh yeah.
Angalia jinsi gani sasa hivi East Africa katika list za top 10 list sisi tunakasirika hatuwekwi, lakini I'm like, bro, if our music is not played on radio, na kama Lee alivyokuwa ananiambia kwamba yo, it's like this is a business. It's like mimi nitakuwekaje kwenye bango kubwa wakati najua wewe hiyo bango nikikuweka hautonivutia watu zaidi ya 2000, unaona? Au Castle kwa nini wawekeze milioni 500 ili perform wasanii 20, unaona? Yani it's like issue kama hiyo hapo, it's kind of like how are you going to return the return of investment inarudi vipi? Sababu tunalilia kama muziki biashara, muziki ni biashara, sio ku shoot video ya milioni 20, ni kwamba ukitoa bidhaa hela irudi.
So ni wasanii wenyewe kuto kujitangaza na vitu vya, kwa sababu hapa kuna time nadhani kwenye hiyo hiyo caption yako ni kama ulisema kama sio matangazo itakuwa ngumu sasa kufanya biashara.
Unaona?
Yaani ulisema kwamba biashara ni matangazo.
Yeah. Matangazo, Ni matangazo.
Ulitumia hiyo line kwamba biashara ni matangazo. So inakosekana pia hiyo wasanii kujitangaza, labda kujimarket.
Exactly. Si ndio nasema sisi wenyewe tulikosea nini? Hapo ni viwili. First of all, sisi tulikosea swala kwamba tuliendelea kufanya muziki katika desturi ya ki underground au ya ki indie, inatoka grassroots au indie root. Yani hip hop in the purest form ni vilinge. Unaona? Lakini hip hop ukiichukua ukiipeleka kwenye global scale ya biashara, inakuwa rap, inakuwa na yenyewe music video, yani inakuwa ina tofauti na muziki mwingine wowote, inakuwa ma stadium, inakuwa endorsement na vitu kama hivyo, vinaendelea. Lakini upande wa pili ni kwamba hip hop nani biashara ya matangazo, kwamba walikuwa hawawezi kutuweka sisi kwenye hizo top 10. Ukishangaa si top 10 ya best rappers. It's like wewe Fid Q una video Trace, Wakazi una video sio MTV Base, sijui Makini una ni kitu gani huku au wapi. Kwa nini wakuweke wakati kwenye circle zao na wafanye biashara na wewe? Ukishakuja kufanya nao biashara lazima watakuweka kwa sababu utakuwa na kutangaza. Lakini those guys don't know us, we don't have their WhatsApp numbers, unaona? Ndio maana inakuwa ngumu kufanya biashara na sisi, kwa sababu wakituweka kwenye ile kuwekwa kwenye top 10 ile ni tangazo. Ni kwamba bwana hawa ndio marapa bora Afrika. Kweli? Unaona? Mbona sijaona wa Senegal? Mbona sijamuona kuna mtu anamzidi Professor J, kuna mtu anamzidi, you see things like this. Kwa hiyo it's like unaona mimi kuna wasanii wao kwenye list, anaweka kwenye list ya Afrika bora, lakini huyo huyo aliyeweka kwenye list ananitafuta mimi kuomba collab.
Oh yeah.
You see what I mean? Eh? Au na respect katika level ya juu. We can go to our pages ukaona tu jinsi tunavyo interact na hawa wasanii wengine ambao wanaonekana wako juu, lakini it's because either yeye kajiposition kibiashara tayari, alafu na wale wameshaamua kufanya naye biashara, kwa lazima wamfanyie placement.
So kwako anafuata uwezo.
Unaona, kwa sababu mimi kwangu anafuata uwezo tu, lakini sasa biashara na uwezo ni vitu tofauti. Siku hizi muziki genre zote is more than just a talent. Unaona?
Watu wanaangalia numbers na nini.
Watu wanaangalia vitu vyote hivi, yani muonekano, mtu anaangalia jinsi unavyopush, una clout kiasi gani, unaona, likability. Unaweza kuwa una kipaji kuliko mtu yoyote, unaona, una followers kuliko yoyote, lakini still you are not likable. Unajua kuna mtu ana followers wengi afu hapendwi, lakini ana followers. Unaona? Au kuna mtu kunaitaga watu polarizing. Yani kwa mfano, Wakazi is a polarizing. Yani ukimpenda Wakazi umempenda Wakazi, na ukimchukia umemchukia. Lakini kuna watu hawana hiyo.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo it's like mtu akiwa polarizing ni kwamba bana huyu naye karibu, either nitawin au nitalose. Lakini kuna watu wanapenda wale watu ambao hawako polarizing kiasi kwamba yani kwamba it's like, oh, he's a good guy and followers, he's decent, he's a sure thing, yani kwamba you can never lose.
Oh yeah. Barida yani.
Yani jamaa huyu huwezi kulose naye. So kuna those aspects.
Unasema Joh Makini anakusii sana like wakazi chuna. Kwenye nini? Manake kama imeshaenda kwenye mtandao, meaning ni kitu ambacho unaweza ukashare.
Yeah, okay. Hiyo ni line ya kwenye wimbo wangu, wimbo namba 18 kwenye album ya Kisimani.
Mm.
Unaitwa Nimetekwa featuring Dabo, Mtanzania my cousin.
Mm.
Ndo mstari nilianza nikasema hivyo kwamba Joh Makini na si wakazi daily chuna.
Mm.
Basically kuna kipindi fulani Roma alipataga matatizo, unaona, alafu mimi nilikuwa very vocal, nilikasirika sana, alafu alipotea vipi nini, kwa nilikuwa naongea.
Mm. Mm.
Sasa nilikuwa naongea kuna magrupu ya wasanii yale, yani twendeni tukafanye kitu tufanye hiki, alafu watu wengi walikuwa wana ile twendeni taratibu, twendeni sisi kwa kiongozi, tuwe na adabu. Sasa mimi nilikuwa sina ile, kwa sababu like tunataka majibu hii, unaona. So kila mtu akawa anasema kazi chuna chuna chuna, kila mtu akawa kazi chuna. Kwa hiyo sasa baadaye ikawa kama msemo, kila mimi nikiongea kuhusu kitu chochote Joe anatania anakuja sema kazi chuna, kazi chuna, ndio ikawa kama imezoeleka kama msemo.
Mm. Oh yeah. Baada ya kushare hii reaction ilikuwaje, impact ilikuwaje kwenye community ya hip hop Tanzania?
Yeah, ile post niyo post na picha na Joe. Ujue sasa hizo sisi tuna tabia watu wanaweza wakawa wanakuelewa au wameelewa ulichokiongelea lakini wakapiga kimya. Unaona, yani unaona watu wapiga kimya, unafikia hajakuelewa, afu siku miezi miwili baadaye anasema kwa mfano ulivyo ile post yako ile nini?
Kali pia eh.
Kumbe uliiona, you didn't even react.
Oh yeah.
Sababu ndio maana nisema hapo let's discuss, let's start these conversations to raise the awareness.
To raise his talks, na ndio maana nimeuliza hiyo.
Sasa watu wengi they didn't. Watu wenyewe inawahusu hawakujibu, ila walijibu mashabiki na watu ambao maybe ni wapenzi wa muziki au watu wengine ambao kuna kwenye tasnia lakini sio the actual artist, so to speak.
Oh yeah. Talking about hip hop, rap and stuff like that, kuna tweet ambayo ulishare ukasema kwamba Roma alidis wanaochana singeli sio wakali. Mbona yeye mkali wa Kiswahili hajiamini mpaka kutegemea kiki za waganga wa kienyeji?
Sasa ngeli.
Ukasema wimbo wenu mpya Kijiwe Nongwa, nadhani unaizungumzia hapa, mmeiba style ya Nay wa Mitego, naona mkaona aibu, ikabidi mumpe feature. Sijaona ubunifu wowote, labda summary ya tunayoyajua tayari. Kipi ambacho hujapenda katika hii ngoma mpaka unaona kama summary tu?
Okay. Unajua hiyo tweet ni vitu viwili tofauti. Yaani nitaka sitaka kuandika matweet mengi kama vile unatoka povu. Kwa hiyo niliandika vitu viwili ambavyo not necessarily vinahusiana lakini vile vile vinahusiana vile vile. Ujue first of all mimi na Roma ni washikaji, tuko poa, hatuna tatizo lolote. Sema alitweet kitu. Unajua hichi kinachokiongelea kuhusu support ya hip hop kukua, kupeana mkono wa unity kuwa nayo.
Yeah.
Alitweet Roma akasema kwamba watu wanaochana kwa Kiingereza ngeli sio wengi, asilimia kubwa wengi ni wabovu.
Mm.
Yani kwamba ukichukua ile mistari yao ukigeuza kwa Kiswahili unakuta hamna lolote unaliongea.
Mm.
That was wrong. Yani kiukweli. Kwa sababu first of all wanaoimba Kiingereza wachache. Alafu kusema wengi akaambao ni tayari ni wachache, inaonyesha ni kama vile unasema kila mtu anayefanya hivyo anakosea.
Mm.
Sasa mimi nikamuuliza kwamba bro, I was like okay, kwa nini usiwataje specific kina nani ili wajirekebishe au tujue kama tunadili na nani?
Yeah.
Akasema utasikia kuna wimbo mpya. Nikamwambia kwa kumbe ni kiki, yani you are not really ready. Unajua mimi nikikwambia mtu fulani hivi nasema hadi jina nasema.
Mhm.
Sasa mbona umeshindwa kusema? So I was like okay, I didn't like it kwa sababu kwanza ukiondoa kwamba mimi mwenyewe naimba bilingual Kiingereza na Kiswahili, vile vile mimi waga ndio kama advocate wa bilingual pia, because najua we need to push that bilingualism ili muziki wetu uweze kufika mbali zaidi, na kuna watu wana talents ambazo zinaweza zikacompete nao watu ambao tunawashobokea wa Nigeria, wa South, wa Marekani, unaona.
Mhm. Mhm. Mm.
So ndio maana mimi na advocate ile pale, na ndio ni moja katika watu walioanzisha kitu kinaitwa Tema Nation. So basically na push. Kwa hiyo mimi sikupenda ile kwa sababu this is the thing, mara ya kwanza in years tunaanza kupata udhamini, unaona, masaifa yanadhaminiwa na kampuni za biashara corporate. Alafu sio tena inadhamini wasanii wa hip hop na majina makubwa, kuna upcoming artists ambao wanafanya bilingual pia wamepata opportunities. Unaona, show kubwa inakuja tunapata opportunities. Mi launch ya album yangu I had Hennessy, I had Kito, yani it's like no, it's like oh, Bobu, it's like yani tunaanza kuelekea kule, tumetoka South Africa tu hapa na underground, yani hip hop, and then you unakuja una diss. So I was like man bro, this is really sio the way ya kwenda forward with that. Unaona, kama kweli unataka una support hip hop, kwa mimi sikuipenda kabisa, lakini ikaisha.
Mhm.
Unaona, sasa mimi nikamuona wakati wana launch muziki wao mpya, kuna waganga waganga nini mambo hayo, unaona, si ngoma jaji ni waganga, lakini nadhani ni mambo ya kiganga.
Mhm.
So I was like first of all hip hop hatujulikani kwa mambo hayo.
Mhm.
Unaona, eh? Bongo Flava nasikia sana hizo story, lakini sisi watu wa hip hop haya mambo hatupo huko. Sisi uganga wetu au uchawi wetu Unajua uchawi wa Mkristo Jesus, lakini uchawi wa lyricist mistari.
Mm.
Sasa sisi hatuhitaji hivyo. Sasa nikasema sasa huyu ambaye alidisi wa Kiingereza hawajui, yeye mwenyewe hajiamini na mistari yake ya kuwa mikali mpaka aje na nakshi za kibongo flavor ili watu ndio wapate wa pay attention. Unaona, so that was the question pale namuuliza sasa, wewe mzazi hapo sasa umefanya nini? Unaona, because it's like you're trying to do game ya watu wengine and you're going out of your element, which is faking ki hip hop. Okay, tukaweka pembeni. Sasa nikasema okay basi okay, tuamue kwamba umeamua kufanya hivyo. Wewe ulivyotudisi vile ulitukejeli. Basi ile ya pili ndio mimi nikaamua kwa kejeli. Basi ngoja mimi niwakejeli. Huo wimbo wenu.
Oh yeah.
Unaona? Mimi sioni ubunifu wowote na kiukweli, because it's like ubunifu wa uandishi wote tunaujua. Unaona, wordplay hapa na pale, eti umeweka kafumbo ili mtu asijue unamuongelea nani wakati kila mtu anajua unamuongelea nani. It's not really really that creative. Unaona, alafu kama nilivyosema tushasikia sana nyimbo za vile zinafanana, Nay anazifanya kila siku na hii ni kama line yake. Maybe that's the new line ya Rostam. I was like okay, it could be, it could not be, lakini it's like I didn't see anything. Yani ile ambayo sijaona kipya, yani it's like tushasikia hizo story Instagram kila siku tunakutana nazo tunachoka.
Hujaona kipya?
Unaona, so I was like okay, let's push the agenda forward. Mwana hip hop kwa kweli MC, you have to be conscious. Kwa madili unayoyatoa, baada ya kudili na umbea na udaku, ongea vitu ambavyo kila mtu anarelate navyo. Yes, walivyoviongea vina relate, lakini vina relate kiumbea umbea, lakini sio kiukweli, kie maisha halisi. Lakini ongea vitu ile siri ya mafanikio. Wewe kila siku unaongelea issue hivi. Au basi jiongelee wewe, sio yako unasema no comment na tunayajua. Unaona? Na tunayajua. Alafu ya wengine unataka kuongea sana, hapo hapo. Yale mambo ya kiivo yaweke pembeni, let's deal with real issue.
Oh yeah. Yeah.
Okay.
Katika scale ya 1 mpaka 10, Roma unampa ngapi?
Kwenye ule wimbo au Roma kama Roma?
Roma kama Roma.
Roma has done a lot of good things kwenye mziki huu. Yaani
So katika scale ya 1 mpaka 10.
sasa unajua hapo kuna nini? Kwenye overall Roma au kwa sababu kuna technical skill, kuna nini?
Roma. Roma.
Kama Roma, kwa sababu hamna mtu wachache sana Bongo unaweza nikampa 10 ya 10. You have to be on my top 5. He's not. So I'll give him between 7 and 8. He's a decent artist, longevity anayo, amefanya nyimbo nyingi, hits zipo.
7 and 8.
Unaona, ame survive kama Roma, kama Rostam, amefanya kitu cha tofauti kwenye industry, tunakipongeza, tunakikubali. Na he was very vocal in the beginning na muziki wake ulikuwa unaongelea mambo ya nini.
Mwanzoni.
Lakini toka tulivyompata, naona kidogo imekuwa tofauti, mara kaolewa vibamia, mara kijiwenongo, kidogo sio.
Lakini Wakazi huyu huyu mwaka jana 2018 kuna tweet ambayo ulikuwa umetweet kumjibu Stereo ambaye kuna kauli alikuwa ameiongea na ukasema hukupendezwa na kauli yake, ambapo yeye alisema kwamba Rostam ni wasanii wa hip hop lakini uwezo wao sio mkubwa kama inavyoelezwa au wanavyojipambanua.
Yeah. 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 Yeah.
So jibu lako wewe lilikuwa ni kwamba hujapenda kauli ya Stereo kuhusu Rostam.
Yeah.
Nilidhani tumeshavuka hii stage ya kutambiana nani mkali.
Nani mkali?
Yes, you are gifted rapper, haina mjadala, ila kama haufanyi kazi na si ambao ni less gifted tukafanya, huwezi ongea kitu.
Yeah. Kabisa.
Let the fans talk. In hip hop we show and prove.
Improve.
Najiuliza Wakazi huyu huyu ambaye alikuwa anawatetea kina Rostam mwaka jana kwenye kauli ya Stereo, ndo huyu huyu ambaye leo anawaponda Rostam kwenye ngoma ambao wamefanya na naye.
Rostam. Yep. Stereo.
Hii inakuwaje?
Do you see the difference there? Stereo hasn't been releasing music ana miaka miwili mitatu, and seriously anatoa muziki. And then he had an opinion kuhusu Rostam ambao they've been trying to do things and they have had hit songs Parapanda nini nini, so lazima uwe na credentials za kuongea. Lil Ommy anaweza akaongelea tuzo za kimataifa, he's been nominated multiple times. Lil Ommy anaweza akaongelea utangazaji huu mwaka sijui wa 10 na so, kwa hiyo kuna mtu lazima uwe na credentials za kuongelea kitu fulani. Stereo is an MC. He could speak as an MC, lakini currently wale wenzake they've been doing more than what he's been doing. Upande mwingine ni hivi. Yes, tunataka tufanye vitu endelevu, mawazo endelevu. Sio kuhusu nani mkali. Kama umeniona hapa, Lil Ommy ndo kaniuliza katika scale ya ukali nani. Mimi sikuongelea ukali wa Rostam. Mimi nimeongelea thoughts, perspective, mitazamo. Na jinsi gani kwamba mtazamo hasi na chanya na upi ni endelevu kimaendeleo. Hivyo ndio vitu ninavyovidiscuss mimi kwamba mimi sijawadisi mnachokifanya, mnaweza mkafanya, lakini msilete vitu vya kibongo flavor kwenye hip hop.
No.
Tufanye mambo ya msingi, tuongelee mambo ya msingi. Yaani ndio najenga hoja. Lakini siongelee kwamba wewe mkali, mimi sio mkali. Nikisema kwa sababu tukiamua kukejeliana, tutaenda kwenye mambo ya ukali huko na tutarushiana nayo. So I didn't want to go there, lakini ile akasema mmemgeza na nini nini, ilikuwa just a way kumuonyesha kwamba I could go as low.
Okay.
Unaona?
Mm.
Lakini it's like what Stereo is, Stereo is one of the best lyricists, one of the best artists, lakini hajawa active sana kwenye muziki.
Mm.
Unaona? So nikana bana, usilete hizo za nani mkali nani mkali, sababu sasa hivi watu wanatafuta ugali.
Mm.
Hatutaki mambo ya nani mkali, tunatafuta ugali na kupush nani mbele.
Yeah.
Kwa hiyo wewe mkali weka pembeni, toa wimbo mkali nani, au mtazamo wake akiongea kitu ukapishana nacho, kiongelee kile kitu.
Mm.
Let's talk of ideas and not people.
Okay.
Yeah.
Oh yeah, I like the
Sawa.
Yeah, issues.
issues.
Mara nyingi nimekuwa nakiona ukisupport sana hawa rappers wawili wa kike hapa, namzungumzia Rosa Ree pamoja na Frida Amani.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho so far unakiona kwa hawa rappers wawili na sio wengine wengi ambao wapo kwenye game, na ndio maana umekuwa unachukua time yako pia kuweza kuwa support?
First of all, wasichana wako wachache sana kwenye hip hop, unaona?
Mhm.
So I have to encourage them ili waendelee kufanya.
Mhm.
Unaona? Alafu wanajitihada sana wale. Unajua game iko sexist sana, yani ni ya kiume sana, mfumo dume sana mziki. So ukiona mtu wa kike anapambana kwa jitihada zote, lazima uweze kumpa ile bwana, you are doing great. Sababu unajua ile usipopata ile pat on the back wanaiita, sometimes unaweza ukawa discouraged, lakini huwezi kujua comment ya wakazi kusema bwana, hey, I like what you're doing, inaweza ikampa nguvu kiasi gani kuendelea.
Mm.
Most definitely.
Sometimes tunachuniana hivi watu, wakati kumbe yani wewe ukisema kitu chako zuri. Kuna dada mmoja alikuwa anatangaza media nyingine, nilimuona anatangaza vizuri sana na she can handle herself.
Mm.
Nikaenda tu DM nikamwambia, hey, you're doing great.
Mm.
Alifurahi yani katika level ambayo mimi sikuamini kwamba kumbe I matter that much kumwambia anachokifanya ni kizuri.
No, yeah. Mm.
So wanasema give people flowers while they can still smell them. Na kwa watoto wa kike ambao jinsi kwenye hip hop wako wachache, ukiwa encourage it will be even more. Me one of the best actually female artists wa kike hapa sasa hivi, mi hayuko active hivyo, lakini Tifa Flows.
Mm. Tifa Flow.
Tifa Flows ni shida. And then kuna Stosh shida. Unaona? Lakini it's like maybe they've been discouraged, maybe maisha caught up with life na nini, lakini maybe nilikuwa siwa encourage enough ndio maana wameacha. Unaona, what could I have done? Kuna kipindi nakumbuka hadi I wrote a script ya wimbo mmoja wa Tifa, wimbo ambao na yenyewe alisaidia kuandika na zaidi I think.
Mm.
Yani mimi niandika script ya video unaitwa Madharau. It's like we wanted that to come out because she's dope. Kuna wimbo mmoja alifanya kwa Sijamoka, yuko na wavulana kibao aliwakalisha hadi kina country.
Mm.
Yani noma. Kwa I was like I have to encourage them. Na hawa wanawake wawili wataja, they are really pushing, they are really pushing. Consistency ya Rosa Ree is something else, bro. Yani the only next person anafanya vile au ana model kama yeye ni V-Money, na we all know how big V-Money is right now.
Oh, yeah.
Yeah, so I support them, much love to them. Na of course I got work coming. Frida kuna kazi kwa sababu kuna album ya 25 Fly compilation inakuja, niko na Frida na Frankie Mason na Rosa.
I like that exclusive right here.
Kuna kitu kikubwa zaidi ya album kinakuja, zaidi ya album, zaidi ya wimbo. Just stay tuned.
I like that. I like that.
Yeah.
Okay.
Kizazi kabisa. Wakazi hapa katikati kama kuna signal hazikueleweka. I think unaweza uka set the record straight pale ambapo ilionekana kama vile ilikuja tamasha la hip hop, rap music, na lengo lilikuwa ni kuweza kutoa platform kwa muziki wa hip hop and stuff like that, na hicho ni kitu kimekuwa positive sana, lakini ikaonekana kama kuna vitu ambavyo havikueleweka, especially kwenye mitandao ya kijamii sana sana Twitter nadhani na Instagram kidogo, pale ambapo kulikuwa kama maneno mengi au unapata attack nyingi sana wewe kutoka kwa Nikki Mbishi ambaye ni mwanaye, mmefanya kazi nyingi kwenye albums, mmeshirikiana sana and stuff like that, lakini ikaonekana na watu wakaitafsiri kama vile Wakazi kaja kawatosa wana, yani mchongo umekuja wa show kwenye kuhaso tulikuwa pamoja, alafu Wakazi kama ana nafasi labda ya kunominate wasanii kuingiza majina, lakini kawatosa wana hawapo kwenye mchongo.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Yeah. Kwanza actually hiki ni kitu ambacho kwanza najivunia sana kwamba mchongo ulikuwa wa kampuni ya bia, lakini kwa jinsi mimi nilivyokopo uhusika wangu ulivyozaa matunda hadi ukageuka kama vile mchongo wangu. Kwa hiyo ile kampuni yani ile mimi kwenye regime naambia jamani muwaulize wale jinsi kwanza kilivyotokea kwamba mchongo ambao sio wangu ukageuka kwamba mchongo wangu. Hiyo inaonyesha jinsi gani nilijicommit na brand responsibilities ya kufanya kazi na brand kuhakikisha kwamba inasimama kwa lengo ambalo tulikuwa tumejiwekea kwa pamoja. So mi kwanza I'm flattered by that. Lakini upande wa pili sio kweli jamani, we all know sisi wote ni watu professionals. Mtu akiwa na mchongo wake anatafuta watu wa kumsaidia mchongo uende sawa. Yule mtu yeye mwenye mchongo anaweza kumwambia afu nina wazo, nadhani ukimshirikisha fulani itakuwa sawa, lakini wengine utajua wewe. Kwa hiyo wale watu wanaotafuta kumsaidia, kuwasaidia, wale wanakuja na ideas au wanaanza kuzunguka kufanya survey, alafu wanatafuta watu ambao wataona kutokana na kiasi walichopewa kinatosha. Kwa hiyo akiwafuata sisi wahusika wanakuuliza wewe gharama zako na gharama zako, gharama zako, gharama zako, kila kitu hivyo, okay, ukienda hivyo sawa.
Kama hivi sawa hivi, huyu gharama sana, basi tutafanya na huyu, anamrudishia mteja bana, mteja tumempata huyu na huyu kwa hivi na hivi, inawezekana, hiyo hatuwezekana, tutulipie, basi sawa, basi poa, hao tutaenda nao, tunapitisha, inapitishwa, unasaini mkataba, unaenda kufanya ushwaji na nilio. Hiyo ni upande wa show. Kwa hiyo hata siku moja mimi ndo mwenye mchongo, huyu aliyefuatwa middleman, hata middleman akiwa na middleman wake bado still kinachoenda kujulikana huku juu kwa hawa wawili kinatokana na the actual middleman, wala sio mtu mwingine aliyefikiwa. Mimi ile issue ilivyokuja, mimi nilitafutwa kuwa ambassador au influencer, unaona, ambao nilitafutwa mimi binafsi na yeye alitafutwa, wala alikuwa siutani. Mimi ni vile vile nilikuwa nimepeleka proposal ya Cypher, unaona, kwa akasema okay, we could try to find a way ya kuitumia ile Cypher kama part ya hii msimu wetu sisi tu wa nani yetu. So yes, tutatumia Cypher, and then we said, do you have any extra ideas? Nikamwambia yes, ideas mimi ninazo. Baada ya Cypher hiyo sawa, mimi nitafanya influencer. Akasema kitu tutafanya kitu kingine cha engaging kwenye hiyo more digital badala ya kwenda physical kwenye hizi activation. Ndio nikatoa suggestion ya beat challenge kwamba kuna beat yangu hii hapa ya nabebwa na beat, people just heard the song right now, I mentioned Castle Light, so I was like okay, we could use that. Unaona, basi sawa. Kwa hiyo akasema kwamba basi tufanye nini? Tufanye hilo mchakato, upcoming artists wafanye nani, and then washindi tutawachagua, tutawapeleka SA. Unaona, so huo ndo mchakato. Sasa mimi influencer, yeye ni influencer, and few other few influencers, sisi ndo tunapush hii agenda ya beat challenge na kufanya vile. Sasa yeye mikataba aliyosaini kule na maelewano yaliyokuwa yanatokea kule yalivyokuwa yanaenda, meza malipo alichelewa, lakini malipo kuchelewa hiyo ni standard, au ulipe hapo hapo faster, vitu vinakuja sana. Alishindwa kuvumilia kulipwa kitu alichokuwa amekubaliana nao yeye, akaanza kuwaka. Mimi nikamwambia mwanangu, hip hop hatupatagi michongo, hem tuadhirishie watu sisi ni professional, tufanye hii kazi. Mimi ningekuwa hata na kalaki hapa extra sasa hivi ningekupa kakukutuliza, ili hizo hela zetu zije baadaye, tuwaonyeshe hawa sisi tunathaminika, sisi tunataka kufanya album ya pamoja ya kanda maalum, tuna prices sasa hivi inatingisha, tuna kanda maalum wimbo, unaona vitu kibao. Mimi nina Kisimani album, wewe una Sam Magoli. It's like let's waonyeshe hawa thamani, hivi vitu vitakuja, hela zinachelewaga kutoka. Akashindwa kuvumilia kwa mchongo ukafa kwa upande wake. Sisi tukawachagua hawa upcoming, tukaenda nao, tukasafiri. Tulivyorudi ndio ukaja mchongo wa show ambao ni tofauti na ile mchongo wa show. Mimi nilivyotafuta, wewe unataka kiasi gani? Nikasema kiasi ninachotaka. Nikaombwa namba za watu wawili watatu, nikasema hao ndio watu wengine ambao mmeomba. Nikamwambia mbona kuna wana kibao, unaona, ambao unajua wanafanya vizuri sasa hivi kina nani? Nikasema yuko fulani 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 fulani. Unajua gharama zao? Nikasema sijui, nitatafuta namba zao, watakaweza kunipa gharama zao nitakujulisha. Akaniambia wewe mwenyewe. Sina budget. Nauliza tu roughly, budget ikija nitakwambia kama ni sawa au sio sawa. So nikatafuta wana, jamani nimependekeza majina yenu, nimegawa namba zenu, kiasi gani? Nikasema okay, kwa kiasi hicho basi poa, kiasi fulani hicho hicho. Nikamwambia wale husika bana, hao kiasi chao kina range hapa na hapa nini, negotiable. Unaona? Basi ikaishia hapo. Hivyo toka budget tunasema budget imepungua, wewe mwenyewe wa kazi shusha gharama yako. Unaona, na huyu mwingine huyu na huyu na huyu namba zao nazihitaji, okay sawa, poa poa, nikawapa namba. Si alipigiwa namba, alipigiwa simu, akaulizwa anataka kiasi gani, sijui wakashindwa kuelewana, mchongo ukaishia hapo. Kwa sasa wewe kukosa show kuja kuniona mimi kwenye bango baadaye mimi nimepata afu ukasema mimi ndo nimekubania, sio kweli, sio sahihi, sio kweli, alafu na kunishushia heshima sababu akaanza kuongea vitu vingine vingi. Sasa kumbuka mimi nina responsibility na kampuni, naona nataka nionyeshe thamani yangu, nionyeshe professionalism yangu. Sikuweza kuanza kujibishana naye sababu nilikuwa najaribu nionyeshe ile niko committed na kazi mpaka hapo mchongo utakapoisha. So hakuna ukweli wowote kuhusu hivyo vitu, ni impatience yake na low emotional intelligence ndio ikamsababisha vitu vikaenda vibaya. Tungekuwa wote South Africa, angefanya show pale na nini, kwa sababu mimi mwenyewe nikafuatwa nikaambiwa shusha gharama zako kwa sababu budget inabana kidogo.
Ulimfuata?
Yeye alinifuata akaniandikia message. Akamwambia bana, wao jamaa wanaopiga simu wanauliza show vipi, mimi siwasomi. Kama watajie gharama, mimi nishawaambia. Wewe unasema eti mimi sijui show gani. Unaanza kumuuliza mtu show gani wakati wewe hujapigiwa show, hela ya show, simu ya show muda, na nishakwambia utapigiwa simu na hawa. Unaona? Nikamwambia mtajie, mwambie negotiable, wapo watu kibao ambao yani nafasi ziko chache. Unaona, watu wako kibao afu nafasi ziko chache. Unaona, onyesha kwamba unataka kufanya kazi.
Haukumpa range kama mwana?
Yeye alisema tayari anataka kiasi gani, na alichokisema mimi si nilikuwa najua wengi wamesema kiasi gani, kwa kilikuwa kiko fair.
Oh yeah. Oh yeah.
Kiko fair, yani si kwamba alikuwa mseja hela kubwa au hela chini, it was okay. Na mimi nikaambia wa jamaa, mimi nikishusha gharama yangu mnaniumiza, sababu mimi nakuja na bendi. Wakasema usiye na bendi tunakulipa hela ya wewe kama wewe. Na mimi still I came with the band, sababu nilikuwa najua bendi inanipa thamani.
And of course he gave me thamani. Baada ya ile show pale pale nimepata simu naenda kuperform Sauti za Busara, exclusive Sauti za Busara 2020.
I like that.
Wow.
Yeah man.
As far as I know, kwa jinsi ninavyojua mara nyingi unapokuwa na msanii anakuwa booked kwenye show, anapata 50% down payment.
Yeah.
Na hapo unasema kwamba kuna time Nicki alikuwa hana mchongo, mfuko umetoboka and stuff like that. Hakupata hiyo 50% I mean down payment ili aweze kusurvive mpaka afu asubiri hiyo 50 nyingine.
Sasa yeye mchongo wa show nadhani hakufika hata swala la down payments. Show. Kumbuka kuna vitu viwili tofauti. Kuna influencer ile ya mara kwanza ya kampuni kuposti, na afu kuna hiyo ya show.
Kupost, yeah.
Issue ya influencer alivyozinguana nao ikaisha. Hii ya show nikamuuliza gharama na nini na akataja na nikapeleka kule na namba ngagawa na akapigiwa simu. Unajua mtu akikupigia simu anakuuliza unataka shilingi ngapi, hiyo ni deal yako tena, mimi sihusiki. Sababu hata kama mimi niliwaambia wewe unataka milioni 7, lakini umepigiwa simu wewe ukasema mimi nataka 15 au ukasema unataka 3, ndio hiyo utakayopewa. Huwezi kunisingizia mimi. Unaona, sababu umepigiwa simu na ukitaka hata wewe hapa nitakuonyesha text message ananiuliza oya, hawa jamaa vipi? Nakwambia umepigiwa simu, jibu wewe. Mimi nahusikaje tena? Yaani unajua mara nyingi tunalalamika kwamba mtu wakati, mtu wakati. Mtu wakati ndio. Ukisikia mtu wakati yupo kwa sababu makampuni yanafanya kazi anatafuta agency ndio zinawawakilisha. Na hela ina mzunguko sometimes ni siku 120, 180, siku 90.
Siku 90 mostly.
Ehe, say mostly siku 90. Kwa hiyo it's like hela itoke hapo hapo. Kwa hiyo inabidi uzoee maisha kuendelea, yani ujue kama kuna kimeo changu. As long wewe ushasaini mkataba na kampuni ambayo inaongoza kwa kulipa kodi nchini. Wewe unaogopa nini? Wakikudhulumu si una sue na kwa FA na AY, eh? Yaani jamani tu, yani principle ndogo.
Oh yeah.
Unaanza kula. Kuna siku kwa nikwambie, ndio nakwambia low emotional intelligence is a problem. Kuna siku mwana, Nick is one of the best selling artists wa hip hop in a digital platform.
In digital space, yeah.
Kwenye mdundo alikuwa anaongozwa kwa kuuza, alimuuza over 1.8 million if not 2 million downloads.
Most definitely.
Unaona? Sasa aliwaambia wale waache wafute akaunti yake, hawakufuta. Si ndio? Hawakufuta, downloads zikawa zinazidi kuongezeka. Yeye akapiga screenshot alafu akaenda social media kuambia ona hawa jamani, mwambie futeni hiyo account ya mfuti si nini. Mimi nimeshafuta mkataba na nyie. Bado nyie mnaendelea kudownload, mna benefit, mimi hela siipati. Mimi nachukua ile screenshot, nachukua mwanasheria, tunakutana mahakamani. Kwamba bana mimi wimbo wangu mmoja shilingi 1000.
Kizazi kabisa.
Kama angeuza wimbo mmoja 1000, those are 2 million downloads. Those are 2 billion.
Times that.
Unaona? Yeye kaenda kuandika pale. Basi maybe alivyoandika pale ndo akafuta akaisha. So these are the things, yani kuwa professional, kufanya vitu kibiashara na kuwa rational wanaita.
I like that. Bana, time inaenda mbio sana. So nadhani Wakazi, fanya kama una review. Tuna kila siku pamoja na siri ya mafanikio kutoka kwenye Kisimani, yeah?
Yeah. Yeah man.
Yeah, real quick.
Yeah man, siri ya mafanikio basically watu wengi wanakuwa wanafikiria mafanikio yana sura moja tu au namna moja ya kuya-achieve. Sometimes unaweza ukakosa leo, kesho ukakosa, kesho kutwa ukakosa, afu kesho kutwa ukafaulu kwa level kubwa zaidi ukapata.
Yeah.
So ile makosa madogo dogo, hizi missteps hapa na pale, failures pale na pale, inawezekana zinatumika kukujenga zaidi kwa ajili ya kitu kikubwa mbeleni. Kwa hiyo scenario mbalimbali humu, some personal, some kama tu rhetoric au kama vile scenario ambapo unazinani tu theoretically watu waweze kujua kwamba mafanikio hayana siri aina moja.
Most definitely.
Sometimes unasikitika kuhusu kitu kimoja. Kuna mtu anakufa kwa kukosa maji, mwingine anakufa kwa kutoswa ndani ya maji anaotafuta mtu fulani. Mimi natafuta maji ninywe, wewe ukitumbukia kwenye maji unakufa. Mimi nataka ninywe ili nipone, unaona?
I get that.
Au kuna mtu anafeli la 7 afu anafaulu form 4. Mwingine anafeli form 4 anakuja faulu form 6 na chuo ile faulu form 4 anakuja kufeli. So it's like vitu kama hivyo. So different scenarios za maisha.
Hakuna formula.
Hakuna, there's no formula for success.
I like that.
And then kila siku ni actually ndo title track ambayo inabeba album ya Kisimani. Kila siku maisha ninayakabili. Kwa hiyo ni summation ya the whole album. Naelezea scenario za maisha pia kwamba majonzi na nini, furaha, mapito mbalimbali ambayo yanakukuza na kukujenga pia kama mtu. So basically hii ndio inabeba dhana nzima ya Kisimani. Mimi ni kurealize position yangu kama mwana hip hop na at the same time scenario mbalimbali za maisha ambayo watu wanapitia na kurealize fikra zako.
Yeah. Oh yeah. Guys, tumepiga mastori kibao na Wakazi right here, the bilingual beast, imekuwa lit ya moto ya kizazi sana. Signing out, mimi ni king of interviews, the MVP, half man half amazing, Lil Ommy. Nilikuwa nipo na Army Girl, DJ Slash 1 and 2s.
The playlist.